Hivi Simba wamelamba dume ama wameangukia pua? Usajili wa Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star kwenda Simba Sports Club umekuwa na maneno mengi na minongono mingi, wengi wakijadili kuhusiana na uwezo wa mchezaji huyo, lakini wengine wakimdis kutokana na tabia yake, reaction zake uwanjani. Hebu tutazame na kuiangalia maisha ya Jonathan Sowah, chimbuko lake, historia yake, maisha yake ya soka na nje ya soka, lakini pia tuangalie changamoto zake binafsi, ni namna gani ambavyo aliweza kupanda viwango mpaka kufika level hii. Jonathan Sowah ni mmoja wa washambuliaji hodari aliyejizolea umaarufu mkubwa barani Afrika. Ni raia wa Ghana, amepita safari ndefu yenye mafanikio, changamoto na vipindi mbalimbali vilivyomfanya awe mchezaji bora anayeshuhudiwa hii leo. Sowah alizaliwa na kukulia nchini Ghana, taifa linalofahamika kwa kutoa vipaji vingi vya wanasoka wakubwa duniani. Tangu utoto wake alionyesha mapenzi makubwa kwenye soka, akitoa muda wake mwingi kucheza kwenye viwanja vya mtaani. Kipaji chake cha kufunga mabao na uwezo wake wa kipekee wa kudribble mipira vilimtofautisha na wachezaji wengine. Alianza rasmi safari yake ya soka la kulipwa katika klabu za nchini Ghana, ikiwemo Medeama Sports Club, ambapo alipewa nafasi ya kuonyesha uwezo wake na kuanza kujenga jina lake. Medeama ilikuwa kama shule kwake, ilimpa fursa ya kujifunza mbinu mpya na nidhamu ya soka la kulipwa. Ndani ya uwanja, Jonathan Sowah anatambulika kama mshambuliaji mwenye nguvu, kasi na akili ya soka. Ana uwezo mkubwa wa kumaliza mipira, jambo linalomfanya kuwa hatari ndani ya boksi la 18 hata nje ya boksi la wapinzani. Pia ana uwezo wa kucheza na kushirikiana na wenzake na kufanya kazi kubwa kutengeneza nafasi kwa wenzake. Ukomavu wake kimchezo unaonekana kupitia uwezo wake wa kutuliza presha ya mpira na kuanzisha mashambulizi sahihi kwa nyakati muhimu katika mechi. Nje ya uwanja, Sowah ni mtu mwenye utulivu na ana tabia nzuri. Mara chache sana husikika kwenye skendo au matukio ya utata. Anajitambua kama mchezaji anayepaswa kuwa na mfumo bora kwa vijana, na kwa mara kadhaa ameshiriki katika miradi ya kijamii. Nidhamu yake ya nje ya uwanja inaaminika kuwa inachangia pakubwa mafanikio yake ya ndani ya uwanja. Hadi sasa Sowah ana mafanikio kadhaa. Moja kati ya mafanikio makubwa ni uwezo wake wa kufunga. Alifanikiwa kuwa mfungaji bora wa klabu yake ya Medeama alipokuwa huko Ghana, na hii ikamfanya kuwa ni moja kati ya mchezaji bora sana. Alifunga magoli bora sana katika mashindano ya klabu bingwa Afrika katika msimu wa mwaka 2023 akiwa na Medeama. Hiyo ikampa umaarufu mkubwa na kuzungumzwa kote barani Afrika. Ndio hapa zikaibuka zile stori za Jonathan Sowah kutakiwa na Young Africans. Mara ghafla katika msimu wa mwaka 2024-2025 katika dirisha dogo la usajili, Singida Black Star wakainasa saini ya Jonathan Sowah na moja kwa moja akajiunga na Singida kuanza kucheza katika msimu wa mwaka 2024-2025. Katika msimu huo Jonathan Sowah alikuja na kasi ya ajabu na mafanikio makubwa sana. Alipojiunga tu na Singida Black Star, alianza kuwa nyota muhimu kwa Singida Black Star na hivyo kuibuka kuwa mfungaji bora wa klabu hiyo. Katika kipindi cha miezi 6 aliyoitumikia Singida Black Star, alifanikiwa kufunga mabao 13, ikiwa ni idadi kubwa sana kwa mchezaji ambaye alijiunga katika dirisha dogo la usajili. Hii inaonyesha ni jinsi gani alivyo bora, ambavyo anaweza kufanya makubwa na kufanya vitu vikubwa. Katika msimu wa mwaka 2024-2025, Jonathan Sowah anafanikiwa kufunga jumla magoli 13, hii ikimuweka kwenye nafasi ya pili ya ufungaji bora. Katika nafasi hiyo wamefungana watu wanne. Clement Mzize ana magoli 13, Steven Mukwala ana magoli 13, Prince Dube ana magoli 13, Leonel Ateba ana magoli 13 na Jonathan Sowah naye ana magoli 13, huku anayeongoza listi hiyo akiwa ni Jean Charles Ahoua mwenye magoli 16.
Hii ikiwa ni mafanikio yake makubwa sana kwa kuwa yeye ndiye mchezaji pekee aliyeanza katika dirisha dogo la usajili akicheza mechi zisizozidi 15 katika msimu uliopita, na hivyo kuwa na ufanisi ama wastani wa zaidi ya 95% katika ufungaji wake wa mabao. Mabao yake yalikuwa na mchango mkubwa kwa Singida Black Star na kusaidia timu hiyo kufikia malengo yake ya kuwania nafasi za juu kwenye ligi kuu. Alikuwa ni mchezaji muhimu sana akiwa Singida Black Star. Alishirikiana na wachezaji wenzake kuifanya Singida Black Star kuwa timu tishio. Hadi sasa Singida wamefanikiwa kuwa kwenye top 4, ambapo katika msimu ujao watashiriki katika mashindano ya CAF kwenye kombe la shirikisho. Kuhamia kwenye timu kubwa kama Simba Sports Club ya Tanzania ni mafanikio makubwa sana kwa Jonathan Sowah. Simba ni moja ya klabu zenye mafanikio makubwa na ushawishi mkubwa katika soka barani Afrika, hasa Afrika Mashariki na Kati. Hii inampa fursa ya kucheza kwenye ligi ya mabingwa ambayo Simba watashiriki katika msimu ujao, na ni nafasi kubwa kwake kuonyesha uwezo wake na kuithibitishia Afrika kwamba Jonathan Sowah ni mnyama, ni mnyama kweli kweli. Pamoja na mafanikio, lazima kuwe na changamoto. Changamoto mojawapo ambayo inamsumbua sana Sowah ni kuzoea mazingira. Kama mchezaji wa kigeni, mara nyingi anakutana na changamoto ya kuzoea mazingira, tamaduni na mitindo tofauti ya soka, hasa hasa swala la lugha ambayo pia inakuwa ni changamoto kwa wachezaji wengi wanaotokea katika nchi za Afrika Magharibi. Changamoto nyingine ambayo ni kubwa sana kwa Jonathan Sowah imekuwa ikiripotiwa kuwa na vitendo visivyo vya kinidhamu katikati ya mchezo. Amekuwa ni mwepesi wa kureact kwenye baadhi ya matukio. Hii inamfanya Jonathan Sowah kuwa ni mchezaji ambaye wengi wanamuita ni mchezaji asiyekuwa na nidhamu. Japo mambo haya hayatokei mara kwa mara, ila kwenye baadhi ya michezo yenye presha kubwa amekuwa akijikuta akipaniki na kureact tofauti na kupelekea kupata kadi za njano ama nyekundu. Hebu sasa tuangalie ni namna gani ambavyo Simba wanaweza kunufaika na uwepo wa Jonathan Sowah pale katikati mbele katika nafasi ya ushambuliaji. Anaweza kuisaidia nini Simba katika msimu ujao? Tutegemee mangapi au namna gani ambavyo ataisaidia Simba katika michuano yote, ukianzia katika klabu bingwa Afrika, lakini pia kwenye NBC Premier League, kwenye FA na mashindano mengine yote ambayo atashiriki. Jambo la kwanza na la muhimu zaidi ni kufunga mabao. Tunamfahamu Jonathan Sowah kama kinara wa ufungaji mabao mwenye uwezo mkubwa sana wa kufunga mabao. Sifa yake kuu ya Sowah ni uwezo wa kufunga. Simba imekuwa ikitafuta mshambuliaji ambaye anaweza kutoa matokeo ya uhakika na kupunguza presha ya kufunga kwa wachezaji wengine. Akiwa Singida Black Star alionyesha uwezo wake wa kucheka na nyavu mara kwa mara, akifunga mabao 13 na kuwa miongoni mwa vinara wa mabao msimu uliopita. Uwezo huu ni muhimu sana kwa Simba, hasa katika ligi kuu ya Tanzania bara na mashindano ya kimataifa kama ligi ya mabingwa Afrika, ambapo kila bao linakuwa na umuhimu mkubwa. Jambo la pili ni uzoefu na ushindani. Jonathan Sowah ana uzoefu wa kucheza ligi tofauti tofauti na ameshiriki pia katika mashindano makubwa barani Afrika akiwa na klabu ya Medeama Sports Club ya Ghana. Uzoefu huu utaongeza nguvu na ukomavu katika safu ya ushambuliaji ya Simba. Pia kuwepo kwake kunaleta ushindani mkubwa kwa washambuliaji wengine ndani ya kikosi hicho, jambo linaloweza kuongeza morali na kufanya kila mchezaji kujituma zaidi ili kupata nafasi ya kucheza. Jambo la tatu ambalo Sowah ataiongezea Simba ni utofauti wa kiufundi. Sowah ni mshambuliaji ambaye anaweza kucheza kama namba 9, striker wa kati au hata kutokea pembeni. Uwezo wake wa kucheza kwa kasi, nguvu na kutengeneza nafasi unampa kocha wa Simba chaguo la tofauti la kiufundi. Anaweza kutumika kama mchezaji wa kuanzisha mashambulizi au hata kutokea benchi na kubadilisha matokeo ya mchezo, kama anavyofanya kwenye mechi za maandalizi ambapo amefunga akitokea benchi. Jambo la nne na la mwisho ambalo Sowah ataisaidia sana Simba katika msimu ujao ni upatikanaji na umuhimu. Simba imejaribu kwa muda mrefu kupata mshambuliaji mwenye rekodi za uhakika za kufunga. Uhamisho wa Sowah kutoka Singida Black Star Unaonyesha ni jinsi gani Simba imepania kurekebisha changamoto zake za ushambuliaji. Kusajili mchezaji kutoka ligi ya ndani ambaye tayari ameonyesha uwezo wake ni hatua nzuri na yenye tija zaidi ukilinganisha na kumsajili mchezaji ambaye anatoka ligi tofauti ambaye hana uzoefu na ligi. Jonathan Sowah ameshathibitisha kwamba anaweza kufanya makubwa katika ligi yetu ya ndani na amefanya akiwa na klabu ya Singida Black Star. Hivyo akiwa na Simba itakuwa ni rahisi zaidi kwake kwa sababu Simba ni klabu kubwa sana kulinganisha na Singida Black Star. Kwa ujumla, Jonathan Sowah anatarajiwa kuwa muhimili muhimu wa Simba Sports Club na anaweza kurejesha furaha ya mashabiki wa klabu hiyo kwa kuongeza nguvu na ufanisi katika safu ya ushambuliaji. Yes, wewe unamkubali kwa kiasi gani Jonathan Sowah? Unampa asilimia ngapi kati ya 1 hadi 100? Niandikie hapo chini kwenye comment. Ila usisahau pia kuniambia unamsubiria kwa hamu kiasi gani. Yes, hii ni Super 12 ya Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya Dino Television hapa YouTube kwa kugusa alama nyekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa neno subscribe. Kisha itatokea alama ya kengele, nayo iguse hapo, utakuwa ume turn on notification, ambapo utakuwa ukipata taarifa zetu kila tunapopandisha video yetu. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Dino Television, Instagram, Facebook na TikTok. Hebu tu follow huko ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu ambayo tunayapandisha kila siku. Asante na karibu tena.